Yesu, mwambie Yesu karibu nisaidie. Yesu atasonga na atakusaidia. Bwana asifiwe. Ataingia ndani mwako, atakuwezesha, atakupatia ufunuo ama atakupatia maono, atakutia moyo na atakutia nguvu za kusonga tena hatua nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukubali kukaa ndani ya Yesu na talanta zilizo ndani mwetu ama vipaji vilivyo ndani mwetu, turuhusu Yesu atusaidie, atupalilie ili kwamba zizae matunda. Bwana asifiwe. Tuwe watu wazuri, tuwe watu wa ajabu, tuwe walimu wa ajabu, tuwe waimbaji wa ajabu, tutende kazi ya Mungu kwa upendo. Bwana asifiwe. Tuwe wainjilisti wa ajabu. Unaposimama tu kwa kazi ya Mungu, unakuwa uko serious na unafanya kazi ya Mungu kwa moyo. Bwana asifiwe. Sio kwa kulazimishwa ugombelezwe, sijui fanye hivi mpaka wakugombeleze ndio ukubali kufanya kazi ya Mungu. Mtu kama huyo, basi huyu Mungu hayuko pamoja na yeye. Lakini kama Yesu atakuwa na wewe, atakuongoza katika kila hatua, atakuongoza katika kufanya jambo lolote katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukubali kukaa ndani ya Yesu, naye hatatuacha, atakaa pamoja na sisi. 7 inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Watu wameomba na hawatendewi, kumbe ni kwamba labda Yesu hayuko ndani mwao. Lakini neno linasema sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani mwetu, maneno yake ni hili neno la Biblia ama neno la Mungu, neno takatifu likikaa ndani mwetu, lile neno tunalolisoma kila wakati tukilifanyia kazi, lile neno tunalolisoma tukienenda sawa sawa na neno hilo, basi likae ndani mwetu. Bwana naye anasema tuombe lolote naye atatutendea. Bwana asifiwe. Tuna mahitaji mengi, kila mtu yuko hapa ana mahitaji. Hakuna mtu mwenye hana mahitaji. Hakuna mtu mwenye anasema maisha sasa ni nzuri, nimekaa nimefika. Hapana, kila mtu ana hitaji lake. Hata ukienda wapi, hata tuseme ulimwengu mzima, kila mtu ana hitaji lake. Na anatuambia kuwa maneno yake yakikaa ndani mwetu, sisi tukizidi kukaa ndani mwake, basi tuombe lolote tunalotaka na yeye atatutendea. Bwana asifiwe. Hata kosa kutenda, kwa sababu wewe umekubali kukaa ndani mwake. Anajua tu huyu ni mtoto wangu, anajua tu hili tawi lazima nilishughulikie, lazima nilipalilie likaweze kunawiri. Yeye anasema tuombe chochote tunachotaka kutoka kwake, yeye atatupatia. Bwana asifiwe. Tazama, hiyo ni ahadi ambayo anatupatia, kumaanisha yeye si mchoyo. Yesu Kristo anapeana, anataka wewe uombe, wewe uhitaji hitaji lolote na yeye akaweze kukutendea. Bwana asifiwe. Chochote ambacho unahitaji kutoka kwake ni maombi. Hakuna vile utasema naenda kumtafuta sijui wapi, hapana. Ni ile tu kuomba, Bwana nahitaji hiki, Bwana nataka unitendei. Maana ni yeye mwenyewe amesema tuombe, na tuna haki ya kuomba, tuna haki ya kuhitaji, maana yeye ni baba yetu na ametuhitaji kutupatia chochote tunachohitaji kutoka kwake. Kwa hivyo wewe mwambie Bwana nahitaji kazi, atakupatia kazi. Bwana asifiwe. Bwana nahitaji neema, atakupatia neema. Nahitaji ushindi, nahitaji nini? Yeye atakupa, maana amekuahidi. Hata kama labda itachelewa, utasema nimeomba sana, mbona sitendewi? Wengine wanatendewa, wengine wamekuja tu juzi, nimeona wamebarikiwa na wameinuliwa. Hapana, yako pia inakuja, kwa sababu kila mmoja anabarikiwa kulingana na vile Mungu mwenyewe amepanga. So wewe ni kuomba Mungu lolote ambalo unataka kwake atakutendea, na usichoke kwa kuomba, usichoke kwa kumtafuta, atatenda kwa wakati utakapofika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi tukae ndani mwake, tukae ndani mwake na maneno yake yakazidi kukaa ndani mwetu, tukalitangaza hili neno lake, tukatangaze ujumbe wa Yesu Kristo, tukatangaze neno la Mungu popote pale tulipo, tukafanye kazi yake, na yeye hatatuacha, atatusaidia. Bwana asifiwe. Unapohitaji jambo lolote, mwambie Mungu, na yeye yuko tayari kukutenda sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu amekuahidi. Na usichoke kumtafuta, yeye yuko wakati wowote anapatikana. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Tunapozaa sana, basi tutakuwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Tutatembea pamoja na yeye. Wanafunzi wake walikuwa wanatembea pamoja na yeye popote alipokuwa anaenda, na sisi tutakuwa wanafunzi wake pia.
Atatembea pamoja nasi popote tutakapohitaji kufika, basi yeye atatembea pamoja nasi. Kwa nini? Kwa sababu tumeshakuwa watoto wake, tumesha kukubali kukaa ndani mwake. Kwa hivyo tuzaavyo sana, yaani ni sawa na kumtendea kazi sana, ni sawa na kufanya mapenzi yake sana, ni sawa na kuhudumu katika mambo yake sana, basi atatembea pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Popote utakapokanyaga, popote utakapotembea, Bwana atatembea pamoja na wewe kwa sababu umemkubali, na yeye atatukuzwa. Chochote atatukuzwa, chochote atainuliwa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anapotupalilia na kutulinda, basi naye Mungu atatukuzwa kwa kufanya nini? Kwa kutupatia uhai, kwa kutupatia uzima, kwa kutupatia neema na mafanikio ya kufika mahali tulipo. Kwa hivyo yeye atatukuzwa ndani mwetu, maana anaishi ndani mwetu sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukazidi kusimama katika neno la Mungu, tukazidi kutenda mapenzi yake, ili tukae wanafunzi wake, ili tukatembee pamoja na yeye, tusiache kufanya mapenzi.